Kawaida kwenye migogoro ya ardhi, robo tatu ya migogoro huwa hawaridhiki, ila wanalazimika kuamuliwa kuwa nani hiki ndio kitu sahihi. Lakini ukingoja waamue, hiyo process hiyo kaeni wawili mkubaliane, huwa hawakubaliani. Sijawahi kupata mgogoro ambao wamekaa wakakubaliana wenyewe, japo nasema ndio lazima muwape nafasi, lakini hawakubalianaji kwa sababu kila mtu anavuta kwake. Kwa hiyo mwisho wa siku huwa tunaishia tu kuamulia. Sasa kama mnashindana basi tugawe katikati. Kama tunashindana basi inavyoonekana tu kwa utashi inaonekana hawa ndio wenye haki au nini, lakini mwisho wa siku lazima tuamue. Sababu migogoro Dodoma ya ardhi inaongoza kwa wingi ya idadi. Wizara inafanya kazi yake, mkoa unafanya kazi yake, sijui hata kamishna ana kazi yake, lakini lazima na sisi kwenye ngazi hizi tufanye kazi pati yetu, hasa vijiji na vijiji. Sisi tunaweza tukaimaliza angalau ya mipaka ya mkoa na mkoa na nini, labda huko unaingia mkoa sasa nao, kwa sababu kuna mipaka ambayo inagusa ngazi za mkoa na vingine. Of course Kondoa najua tuna upande si mbili za mkoa na Manyara kuna shida, ambako nilikuwa naomba kamishna atusaidie ku establish vizuri tuelewe ule mgogoro ili tuje tumalize. Lakini kikubwa wananchi wakiachiwa ku negotiate huwa wakubaliane, yani kila siku wanavutana. Hii migogoro kama ile mipaka mingi ya 2017 na 9 hivi ilikuwa na changamoto katika aidha ushirikishwaji au kitu fulani. Sasa nchi nzima kila mtu anataka mipaka ibadilishwe, yani hamna wanaokubali. Kwa hiyo ni njia mbili tu, kama sio kugawana katikati, aidha kukubaliana tuna serikali ilichoelekeza kwa mpaka ndio huu. Kweli baada ya muda watu wanakubali matokeo sasa kwa ndio huu mpaka mpya. Lakini labda tunatamani kwenye hili tupate mambo matatu manne. La kwanza, tupate mikakati ya kuongeza ufaulu kutoka kwenye kata zao. La pili, tupate mkakati wa kuondoa utoro kutoka kwenye kata zao. Ukiona bado kuna watoto watoro, ukiona bado kuna watoto sio wanapata sifuri, ukiona bado kuna nini, ni kama ile dhamira ya kuondoa ujinga hatujaiweka, hatujaipa uzito stahiki. Kwa mimi niagize kufanyike vikao vya wadau wa elimu kwa ngazi ya kata. Tumezoea vikao hivi wanavifanya ngazi ya mkoa, saa nyingine na wilaya, lakini kurugenzi, twende tuagize watendaji wa kata wafanye vikao vya wadau wa elimu kwenye ngazi ya kata. Kila kata ikae ijichambue yenyewe, inajua matokeo yake. Darasa la 7 tulikuwa na hawa, wamefaulu hawa. Darasa cha 4 tulikuwa na hawa, wamefaulu hawa. Kati yetu hapa mchawi ni nani? Wako wazazi, wako walimu, wako viongozi wa dini, wako serikali, kila mtu mdau pale, na wako hata watoto wenyewe ambao ndio wanafunzi. Wajitathmini kwa ngazi yao, kila kata, kila kata. Alafu wakijitathmini changamoto ni nani na nani mchawi, watengeneze na maazimio ya kwao ya kata. Nini wanafanya kama kata ili kufanya elimu ibadilike. Kwa sababu sisi kupata watoto walioenda Omani kwetu ni kazi, lakini kwenye ngazi zao kule wako karibu, watachukua. Kila kata ina pungufu wa madarasa 30. Kama ingekuwa tu ni usawa. Sasa hivi madarasa 30 tusipoweka mikakati ya kujenga kwenye kijiji, serikali itakuja kumaliza haya madarasa. Itachukua miaka mingapi? Kwa ni lazima sisi tuende kujiwekea, hata kama tutajipanga miaka 5, tunataka miaka 5 tumalize tatizo la madarasa Kondoa. Ni lazima mipango hiyo ianze kwenye kijiji. Mtajiwekea kila mwaka tupeane shime, kila kijiji kijenge madarasa mangapi. Lakini ukiona kijiji kinapita mwaka mmoja hakijapunguza darasa hata moja, jua hapo kuna tatizo. Kwenye elimu bado utashi hauko sawa sawa. Kwa sababu upungufu ni mkubwa mno kuwa nao kwenye halmashauri moja. Ni mkubwa mno, yani hapo hatujasema vyoo, hatujasema matio, madawati, hatujasema kingine. Kwa lazima ndugu zangu waheshimiwa madiwani tusaidiane. Twende tukahamasishe kule, wananchi wakubali, mwekeane kila kijiji tutajenga madarasa mangapi kila mwaka. Tuteme na tujipime ndani ya miaka mingapi nataka tupunguze upungufu wa madarasa uliopo kwenye maeneo yetu. Hilo na liwe jingine ambayo tunataka yote haya yajitokeze kwenye vikao vya wadau.
Faulu, utoro na kwa katika mambo makubwa ambayo serikali inahimiza sasa ni kuwa na ubunifu mkubwa wa namna ya kuongeza mapato. Ni bahati nzuri ukusanyaji unaenda kwa kiasi fulani vizuri, kwa sababu katika miezi mitatu halmashauri imefikia 25%. Lakini bado ukubwa au kiasi chenyewe, jipongezeni kwa kweli, maanake tunayo safari ya kutaka kuboresha utalii katika mkoa wa Dodoma, na tulikuwa tukisema watu wengi wanasema mbona hamna simba, hamna chui, lakini tukaambiwa Mkongonero wapo na swaga swaga. Kwa sisi tunataka kuboresha mkoa wa Dodoma pia uwe ni mkoa wa utalii, ambayo kamati ile inatujia ilikuwa inaainisha. Kwanza tuliomba kwenye halmashauri, nafikiri kila halmashauri imeleta vivutio walivyo navyo, tuna compile kama mkoa, lakini tuanze na sisi kutafuta huku swaga swaga ili kufikia kwa urahisi kunatakiwa kuwekewe kitu gani huko Mkongonero, ili watu wafike kwa urahisi kunatakiwa kuwekwa nini ili angalau kufikika. Mheshimiwa Rais ametangaza sana utalii, na sisi tusiwe washangiliaji tu wa utalii ule wa wenzetu, na sisi tuanzishe utalii wa kwetu ambao utaimarisha mapato, lakini utatuongezea wageni. Wageni wale wanaleta hela nyingi sana. Nilikuwa naambiwa na mtu mmoja anasema wale watalii wa kutoka Israeli, alikuwa ni mtu wa Israeli, alikuwa ameleta baadhi ya watalii. Akasema wakija watalii toka Israeli, mtalii mmoja wakikaa siku 10, wanawake wanazunguka, wanaenda Zanzibar, wanaenda Serengeti, wanaenda watu vitu walivyopangiwa. Yaani akikaa hapo nchini hizo siku 10 ametumia milioni 50. Sasa akija watalii wakija 100, lakini sisi hatuibahatishi hiyo, inaishia huko kwa wenzetu. Lakini wakija na sisi tungebahatisha.